Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Naitwa Mirambo Kamili Yusufu. Upenda kueleza kwamba mimi ni mkazi wa Ipuli kwa Nyembo. Kwanza kabisa mimi ni mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF toka mwaka 2014 na nimekuwa kiongozi wa chama nikianzia kuwa mratibu wa mradi ulioshirikisha chama cha CUF na wazungu wa Denmark, chama cha siasa cha Denmark kiitwa Radical Venstre. Mwaka 2013 wanachama wa CUF waliendelea kuniamini mpaka mwaka uliofuatia nikachaguliwa kuwa mwenyekiti kwa asilimia 68 ya kura, na hatimaye mwaka jana nikachaguliwa tena kuwa mwenyekiti wa chama, tena nikiwa safarini sipo, ile hali uchaguzi ulikuwa mzito. Inaonyesha jinsi gani bado wanachama wa CUF wananiamini, na juzi wameweza kunipa kura kwa asilimia 70 na nukta kadhaa ya kura zote. Wameonyesha imani, bado wananiamini sasa katika ngazi ya kugombea. Kwa hilo mimi nawashukuru sana wanachama wa CUF wa jimbo la Tabora Manispaa. Imani yao kwangu inazalisha utumishi wa juhudi kubwa, kwamba napaswa niwatumikie katika malengo ya kichama. Kwamba katika nafasi ya sasa niweze kuzijenga kata vizuri, tupate madiwani wengi na kisha tupate kura nyingi katika kata. Hizo kura ndio zitatusaidia kuweza kupata kura nyingi pia za ubunge, kwa sababu uhai wa kata ndio unasaidia kukusanya kura nyingi za ubunge. Tukipata kura nyingi za ubunge ndio zitasaidia mimi kuweza kuibuka kuwa mshindi wa ubunge. Lakini pia tukifanikiwa kufanya kazi vizuri na mgombea urais wetu pia tunaweza tukampatia kura nyingi zikaendeleza uhai wa chama chetu na hatimaye ushindi wa kuweza kunyakua Ikulu na kuiongoza nchi kwa sera za furaha na haki sawa kwa Watanzania wote. Kwa hivyo mimi zaidi nawashukuru sana wanachama wa chama cha wananchi CUF kwa kuniamini katika nafasi hii kubwa.
Mchakato haujakamilika. Ikiwa jina lako halitarudi, badala yake mpinzani wako wa karibu akateuliwa kuwania ubunge jimbo la Tabora, wewe utafanya nini? Na ndio mwenyekiti wa chama hapa manispaa.
Kwanza itakuwa maajabu kwamba vikao vya taifa ambavyo vinaniamini mimi kama mwakilishi wao kwenye wilaya, alafu vinaona mwakilishi anapata asilimia 70, alafu hivyo vikao vya taifa viseme eti mimi sitoshi. Nitawashangaa viongozi wa kitaifa, na kwanza nitawauliza mlitaka nipate kura asilimia ngapi? Kwa maana hiyo naamini moja kwa moja mimi ni mgombea wa chama cha wananchi CUF, na imani yangu inatokana na utaratibu wa kupangua matokeo ya ngazi za wilaya. Kiufupi, ngazi za wilaya kule taifa wanabadili aina ya mgombea kutokana na mazingira. Kwanza ukiukaji wa maadili, kwa maana matumizi ya rushwa, na vile vile sifa ya mgombea kuwa amepata kura kwa mihemko ya wapiga kura, lakini akawa yeye hauziki. Kiukweli mimi nauzika sana tu. Mimi sio muumini wa rushwa, na ndio maana wanachama wa CUF ambao kiukweli sio waumini wa rushwa, mara nyingi nikiingia kwenye chaguzi hawaniangushi.
Imetokea kwa bahati mbaya kwamba hivyo vyote ulivyosema vimeonekana, wamejiridhisha kwamba kuna viashiria ambavyo vinabidi jina lako liondolewe. Utaachia ngazi, utakata tamaa, ama utamuunga mkono mgombea?
Kwanza kabisa utiifu wa kitaasisi ni jambo la msingi. Vikao vya juu vinapofanya maamuzi siku zote huwa ni maamuzi salama. Pengine hata viashiria visiwepo, pakawa na kitu kingine kabisa taifa wamekigundua. Kwa maslahi mapana ya chama wakabaini nikigombea mimi kutakuwa na shida, wakatoa maamuzi kwamba mgombea mwenzangu aidha mgombea mwingine, kwa sababu vikao vya juu vinaruhusiwa hata kuteua mgombea nje ya sisi tuliogombea, kwamba ndiye atakayekuwa mgombea wa chama chetu. Kiukweli hilo linapokelewa kwa mikono miwili, kwa sababu Nayo ni katika uwanja mpana wa demokrasia. Mimi kwa nafasi yangu ya uwenyekiti, kazi yangu kubwa kabisa mbali na ugombea ni kujenga chama, kujenga hamasa ili kila mgombea wa chama changu aweze kushinda. Na ndio maana nina mipango nilianza nayo na bado naendelea nayo ya kujenga kata zangu ili ziweze kupata kura nyingi za ushindi. Kwa hivyo hiyo haiwezi kunikatisha tamaa, kwa sababu sikugombea uwenyekiti ili nije kuwa mgombea wa ubunge. Na ndio maana 2014 nilikuwa mwenyekiti, 2015 sikuchukua fomu wala sikutetereka wala sikuzigusa, nilizitazama zikipita mbali. Lakini awamu hii kutokana na utashi wa wengi, na wanasema ukiitwa na wengi pengine kuna sauti ya Mungu. Nikaona bora nitii. Sasa matokeo yoyote tunayapokea.